Israeli na Hamas wabadilishana mateka na wafungwa. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limeweza kuwaachilia huru mateka wanne wa Israeli ambao ni wanajeshi wa kike. Mateka hawa walitambulishwa kwa majina ya Karina Ariev, Daniela Gilboa, Naama Levy na Liri Albag, na walikabidhiwa kwa wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu. Israeli imethibitisha kuwa mateka hao tayari wamewasili nchini humo. Israeli inatakiwa pia kuwaachilia huru wafungwa wa Kipalestina wapatao 200, wakiwemo wapiganaji kadhaa wa kundi la Hamas ambao walikuwa wakitumikia vifungo vya maisha jela. Mabadilishano haya ya mateka na wafungwa ni ya pili tangu kuanza kutekelezwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano yenye lengo la kuvimaliza kabisa vita vya miezi 15 katika ukanda wa Gaza ambavyo vimesababisha maafa makubwa. Vile vile, sasa nikupeleke kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine tuweze kutizama kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo, serikali za kinafiki za NATO zinachochea kuongezeka kwa Ulaya na kuongeza hatari ya makabiliano ya moja kwa moja kijeshi kati ya Urusi na muungano wa Atlantic ya Kaskazini, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema. Wizara hiyo ilisema mwaka jana NATO iliendelea na sera yake ya makabiliano kuhusu Urusi kwa kuongeza vikosi vyake vya kijeshi karibu na mipaka ya Urusi. Sera hii ya kinafiki na ya uchochezi inaendelea kuchochea kuongezeka na mivutano katika bara la Ulaya na hivyo kuongeza hatari ya makabiliano ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya Urusi na muungano wa wizara hiyo. Ukraine ni kitovu cha mzozo kati ya Urusi na NATO, na wanajeshi wa Kiev wanapewa silaha za masafa marefu ambazo kwa kweli zinaendeshwa na wataalamu wa kijeshi wa Magharibi, wizara hiyo iliongeza. Wakati huo huo, maafisa wa NATO wanaendelea kudai kwamba vitendo kama hivyo vinadaiwa havitoshi kuufanya muungano huo kuwa sehemu ya mzozo, ilisema taarifa hiyo. Vile vile, kupunguzwa kwa bei ya mafuta na OPEC kunaweza kusababisha moja kwa moja mzozo nchini Ukraine hadi mwisho wake, Rais wa Amerika Donald Trump anawaambia waandishi wa habari. Sawa, tunataka kuona OPEC ikipunguza bei ya mafuta na hilo litasimamisha moja kwa moja janga linaloendelea nchini Ukraine, Trump alibainisha. Njia mojawapo ya kukomesha harakati hii kwa OPEC kuacha kutengeneza pesa nyingi na kushuka bei ya mafuta, kwa sababu wanayo nzuri na ya juu, na ikiwa unayo juu, vita hivyo haitaisha kirahisi, Rais wa Marekani aliongeza. Vikosi vya Urusi vilifanya mashambulizi kwenye miundombinu katika uwanja wa ndege wa kijeshi wa Ukraine na maeneo ya kuhifadhi ndege zisizo na rubani katika maeneo 132, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vyombo vya ulinzi wa anga vya Urusi pia viliangusha ndege zisizo na rubani 44 za Ukraine na roketi 3 za HIMARS katika siku iliyopita. Vilevile, makundi ya vita ya Urusi kaskazini na Dnipro yamefanya Ukraine kupoteza hadi wanajeshi 90 katika siku iliyopita, wizara hiyo ilisema kwenye taarifa. Na hiyo ilikuwa ni kwenye makazi ya Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Kundi la vita la Russia Kusini limeboresha msimamo wao wa kimbinu katika siku iliyopita na kuifanya Ukraine kupoteza hadi wanajeshi 210, wizara hiyo iliripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, hali katika uwanja wa vita bado ni ngumu kwa jeshi la Ukraine. General Staff wa Ukraine anasema hali ya mstari wa mbele bado ni ngumu, anaandika kwenye Telegram. Kumbuka makamanda wa Ukraine hivi karibuni wamekuwa wakielezea hali kwenye uwanja wa vita kuwa ngumu. Jeshi la Ukraine linaendelea kukabiliwa na uhaba wa askari, suala ambalo mamlaka ya Kiev limekuwa likijaribu bila mafanikio kutatua kwa kuimarisha sheria za uhamasishaji. Kuongezeka kwa wanajeshi ni shida nyingine. Wakati huo huo, Kiev inataka kulaumu kushindwa kwake kwa washirika wake wa Magharibi, ikiwashutumu kwa uhaba wa silaha za kutosha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema mnamo Januari 24 kwamba vikosi vya Urusi vilikomboa makazi 9 katika jamhuri za watu wa Lugansk na Donetsk na mkoa wa Kharkov katika wiki iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ukraine ilipoteza zaidi ya wanajeshi 360 katika eneo la Kursk siku iliyopita, huku wanajeshi watano wakijisalimisha, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Nikinukuu, anasema vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipoteza zaidi ya wanajeshi 360 katika siku iliyopita. Kulingana na wizara hiyo, vitengo vya kituo vya Battle Group vilifanya shughuli za kukera na kuwashinda vikosi vya jeshi la tanki, brigedi nzito ya mitambo, brigedi 4 za mitambo, brigedi 2 za shambulio la anga na brigedi ya wanamaji vikosi vya jeshi la Ukraine na vikosi vitatu vya ulinzi wa eneo karibu na Viktorovka, Zaloyoshenka, Kositsa, Kurilovka, Lebedevka, Malaya Loknya, Makhonovka, Nikolayevka, Nikolaevo-Darino, Nikolsky, Novaya Sorochina, Sevelikovo, Sudza, Cheraskoe, Porechnoe katika mkoa wa Kursk. Vilevile takriban raia watatu wameuawa katika shambulio la makombora la Ukraine katika mji wa Alyshki katika mkoa wa Kherson, Gavana Vladimir Saldo anasema. Gavana huyo alitoa wito kwa wakazi wa jiji hilo kusalia nyumbani kwa sababu migodi na mabomu ya nguzo ambayo hayajalipuka yaliyotawanyika katika jiji hilo ni tishio. Vilevile helikopta ya KA-52M imeshambulia wanajeshi na vifaa vya jeshi la Ukraine kwa makombora ya angani baada ya kuzuia kuzunguka kwa vikosi vya adui katika eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Katika kutimiza dhamira yao ya kivita msaada wa ardhini, marubani wa jeshi la anga walirusha makombora kwa kutumia viwianishi vilivyorushwa na kidhibiti cha anga na kuharibu ngome na kujeruhi wanajeshi wa Ukraine. Vilevile Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anatumai kuwa mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani yatahusishwa katika mchakato wowote wa mazungumzo ya kumaliza vita kati ya nchi yake na Urusi. Zelensky amesema hayo siku ya Jumamosi katika mkutano wa pamoja na Rais wa Moldova Maia Sandu ambaye yuko ziarani mjini Kiev, na kuongeza kuwa ili mazungumzo hayo yawe na ufanisi, Ukraine inahitaji pia kushirikishwa. Rais Sandu amesema Moscow inalenga kuchochea mzozo wa kijamii na kiuchumi huko Moldova katika dhamira ya kuwaweka vibaraka wao madarakani. Rais Zelensky na wenzake wa Moldova wamejadiliana pia kuhusu mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ushirikiano katika sekta ya nishati kwa lengo la kupunguza bei ya umeme kwa 30% huko Moldova. Vilevile Israeli imesema itawazuia Wapalestina kurejea katika eneo la kaskazini mwa Gaza hadi pale mateka mwingine wa Israeli atakapoachiwa huru. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu imesema ni lazima mateka huyo Arbel Yehud ambaye ni raia wa kawaida aachiwe kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya makubaliano na Hamas. Katika taarifa yake, kundi la Hamas limesema mateka huyo bado yupo hai na mwenye afya njema, lakini haijafahamika iwapo itamwachia huru leo Jumamosi kama ilivyotarajiwa. Hamas iliwaachilia siku ya Jumamosi hii mateka wanne ambao ni wanajeshi wa kike, huku Israeli ikiwaachilia huru wafungwa 200 wa Kipalestina. Baada ya hapo, Israeli inatarajiwa kuanza kuondoa vikosi vyake kutoka kwenye ujia wa Netzarim unaoitenganisha Gaza pande mbili. Hatua na itakayoruhusu Wapalestina walioamriwa na Israeli kuhamia kusini mwa ukanda huo wa Gaza kuanza kurejea kwa mara ya kwanza katika eneo la kaskazini mwa Gaza tangu kuanza kwa vita. Vile vile, balozi wa Russia katika Umoja wa Mataifa amemshutumu mkuu wa UNICEF kwa kuwapa kipaumbele watoto wa Ukraine kuliko watoto wenzao wa Gaza baada ya kushindwa kulielezea Baraza la Usalama la umoja huo kuhusu masaibu ya watoto hao kama alivyofanya kwa watoto wa Ukraine. Vasily Nebenzia amesema hayo kwenye kikao cha Baraza la Usalama la UN kilichozungumzia hali ya watoto wa ukanda wa Gaza, Palestina inayokaliwa kwa mabavu, na kusisitiza kukataa mkuu wa UNICEF kutoa taarifa kwa Baraza la Usalama kuhusu maafa ya kutisha kuhusiana na vifo vya makumi ya maelfu ya watoto huko Gaza na hatua ovu isiyo ya kimaadili ambayo inapaswa kukemewa vikali. Nebenzia amekumbusha kuwa mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa Umoja wa Mataifa ya kuhudumia watoto Catherine Russell alifika mbele ya baraza hilo mwezi Disemba mwaka jana kulitaarifu kuhusu alichokiita hali za watoto wa Ukraine na kueleza kwamba kitendo chake hicho kilikuwa cha kuaibisha na kilichofanywa kwa utashi wa kisiasa. Balozi wa Russia katika Umoja wa Mataifa amehoji, kwa hivyo inavyoonekana kwa mtazamo wa UNICEF, watoto huko Gaza si muhimu kulinganisha na watoto wa Ukraine. Vinginevyo tunawezaje kuelezea ukweli kwamba UNICEF inaona si lazima kutoa taarifa kwa Baraza la Usalama kuhusu mazingira yanayowazunguka watoto hawa? Nebenzia vile vile amemshutumu Russell kwa kukubaliana na msimamo wa Marekani kuhusu Ukraine na kueleza kwamba hatua zake zilikiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa na kwamba anafanya kazi kama raia wa Marekani badala ya kuwa mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa asiye na upendeleo. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.